Jambo hili la mfano, na mimi ninajua kuwa mnafanya mambo, tunafikiri mchango wenu ni kutoa habari na kutoa elimu, lakini leo mmetuonyesha kuwa kumbe hata kwenye afya nako mmo. Hongereni sana. Na mimi niseme kuwa nitawaunga mkono, nitaandaa wanawake wenzangu na sisi tuje tutoe damu kabla maonyesho haya hayajaisha, ili tuunge mkono kazi nzuri ambayo mmeianzisha.
Kwa hiyo katika mkoa wetu wa Geita, hasa katika hospitali ya mkoa, unakuta matumizi ni makubwa, kwa maana kwa siku moja tunaweza tukaongeza watu wasiopungua 20 kwa siku hadi 25. Kwa maana hiyo kwa mwezi unakuta tunahitaji uniti kama 600. Sasa tunazipataje? Ndio lazima tuwe na vyanzo vingi vya watu kuwaomba kutolea damu. Kwa hiyo kwa ufupi, ndugu mkuu wa mkoa, pamoja na wako, ningependa kusema hivyo. Mpaka sasa hivi toka juzi tuna chupa 39. Kidogo ukusanyaji umekuwa kidogo, sio mkubwa sana, lakini tuna 39 mpaka dakika hii. Lakini lengo letu tunategemea mpaka mwisho wa zoezi tupate uniti zisizopungua 200, na hakika lengo litatimia.
Banda hili la damu salama limeandaliwa na Umoja wa Waandishi wa Habari mji wa Geita. Kwa hiyo tumehamasisha wadau, wametuwezesha, ndio tumenunua hivi vifaa vyote tunavyoviona hapa. Kwa hiyo ofisi ya mganga mkuu wa mkoa imetusaidia kupata wataalamu kwa ajili ya kuendesha shughuli hii, lakini vitu vyote hivi unavyoviona hapa, refreshment, banda lenyewe kulipamba, ni gharama ambazo zimechangiwa na wadau wa mji wa Geita.
Damu ni sehemu ya maisha yangu. Nimejiwekea utamaduni huo. Kila panapokuwa na shughuli ambayo inahitaji watu watoe damu, basi mimi ni mchangiaji wa damu mzuri. Kwa nini nachangia damu? Kuna vitu viwili ambavyo vinanisukuma mara nyingi kuchangia damu. Cha kwanza ni kwamba mimi ninaamini moja ya zawadi kubwa sana ambayo unaweza ukaipa kwa mwanadamu mwenzio ni uhai, na damu ni uhai. Kwa hivyo unapotoa damu kwa maana moja ama nyingine, ni kama umetoa zawadi ya uhai kwa mwanadamu mwenzio. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, hakuna kiwanda kinachotengeneza damu. Damu inatoka kwa wanadamu. Sisi ambao tuko hai, tuna afya nzuri, basi tunao wajibu huo wa kuwasaidia wale wenzetu ambao wana uhitaji. Mahitaji ya damu kwa sasa ni makubwa sana. Tumeshuhudia idadi kubwa sana ya ajali ambazo zinasababisha majeraha na maumivu kwa wanadamu wenzetu. Kwa hivyo njia pekee ya kuwasaidia ni kwa hivi ambao tunapata baraka ya kuendelea kuwa na afya bora, basi tunatoa damu kwa lengo la kusaidia uponyaji wao katika harakati za matibabu.